Siso yule. Ah, kudadeki. Kumbe mganga akafanya kweli. Ah, hey. Yesu bora angemuua tu huyu. Amwacha wa nini huyu? Ah. Sema shapata pesa. Nisiwaze. Ila anatisha. Ah. Deki. Sema siwazi. Ah. Ndio hamna njia nyingine huko. Ah. Janjikaze kiume.
Hivi jamani, yule kaka anajipenda kweli?
Shoga yangu wewe mwache, huenda ndo bahati yake hiyo hiyo.
Mimi hapa nikwambie, naandaa majumba ya serikali haya mawili. Mmoja anaenda gerezani, mwingine anaenda moja.
Wewe acha shoga yangu, yaani huenda ndo bahati yake, lakini hatuwezi kusema hivyo, huenda ndo bahati yake.
Tuendelee tuisikilizie hiyo movie.
Sawa shoga yangu, huenda ndo bahati yake hiyo hiyo.
Tuendelee tuisikilizie hiyo movie.
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani Fiede hata elewi. Yaani wewe ma amjui.
Kuna jambo ambalo Mungu anaenda kulifanya leo kubwa sana, yale la kihistoria ambalo hautakuja kusahau katika maisha yako.
Sasa kijana, Mungu tuliye naye sio mwanadamu, ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa na jambo lolote. Haijalishi ni mambo gani yametokea kwenye maisha yako, yote Mungu anafanya. Kwa hiyo tukimwamini yeye atafanya. Katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 33 mstari wa 3 Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu na yale usiyoyajua. Kwa pale tunapomuita yeye anafanya. Unaona? Kitendo cha kuwa na imani na Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Kijana, usijali. Najua liko jambo kubwa ambalo Mungu ameikusudia leo, anaenda kulifanya sana kwenye maisha yako. Itakuwa ni historia kubwa sana kwenye maisha yako, hutakuja kusahau kabisa. Kwa hiyo ningeomba twende alipo huyo mtu ili twende tukafanye maombi tuweze kumhudumia.